Ndugu zetu ambao walitoa hii sadaka yao na walitoa mbuzi wawili, na sadaka yenyewe inaenda kwa nia ya Ayub. Sadaka yenyewe inaenda kwa nia ya Ayub na Musa na Omar family na Said family ambao ndio wamejitolea hizi mbuzi mbili ziwe ni zenye kuchinjwa na kupikwa, watu wale ili nao wafanyiwe dua insha Allah. Kwa hivyo kwa hii sadaka tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukubali ile nia ya ndugu zetu ambao walioitoa. Kwa kama wako na matatizo yoyote Mwenyezi Mungu awaondolee, kama wako na maradhi Mwenyezi Mungu awaondolee, kama kuna shari kwa karibu na wao Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri kwa mbali na wao Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Na vile vile bado tunazidi kuwakumbusha kwamba uwanja wetu wa Madrasatul Omar bin Khattab ndio huu. Ukiangalia kiwanja Markaz Omar bin Khattab.
Marcus.
Nadhani cameraman itabidi uonyeshe vile imekuwa smart, sio kama vile ilikuwa mbele. Nadhani kiwanja kinakaa kama mnavyokiona, hivyo ndivyo kiko, na ndio kiwanja ambacho Allah ametujalia kuwa tutakuwa nacho, na hapa ndio tutatengeza madrasa kubwa kabisa ambayo itaitwa Markaz Omar bin Khattab. Na nia ambayo tunaweka hapa ni nia ya kwamba huu msikiti umekuwa ni mdogo sana kwa wakazi wa mji wa Ruben. Ruben ni sehemu ya vijijini kabisa. Kwa hivyo msikiti alhamdulillah, wenyeji wamekuwa ni wengi, inabidi tuongezee msikiti, na wanafunzi pia wamekuwa ni wengi, inabidi pia madrasa iwe kubwa pia upande wa wanawake. So tukasema hii kiwanja tutaitengeza, tutashikanisha na huo msikiti kama tulivyoongea na Sheikh Saidi kutoka sehemu za kule nje inshallah.
Hiyo ina mic atasikika mtu anasongea yeye. Sasa ukinichukua.
Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha Waislamu inshallah. Msisahau kutengeza madrasa na kutengeza msikiti, inakuwa ni sadakatul jaria. Yani ukitoa simiti yako, ukitoa mfuko wako wa simiti, ukitoa mawe, tuweze kusaidiana katika harakati za kutengeza madrasa hapa na vile vile kupanua msikiti wetu Omar bin Khattab Mukuru kwa Ruben inshallah. Kwa hivyo kila Muislamu ambaye ako na sadaka yake usisahau kuweka kwa till number ambayo utaiona hapo ni 33
333 29 64
333 29 64.
64.
Hiyo ndio till number yetu, na vile vile kama ni M-Pesa number ni 0742 877 268. Yani zote hizo ni za kundi ya Yusuf Da'wa Kenya. Yani hii team ambayo ilikuwa na Yusuf Da'wa Kenya ndio imeungana tena, si kwamba tulikuwa tumetengana, la, ni kwamba kila mtu alikuwa ameshika shughuli zake, lakini kwa sasa wallahi tuko pamoja fi sabilillah. Upande huu niko na Hussein Mwenja, ndio namuona hapo ako na kamera kidogo, na nyuma ya kamera pande ile ingine niko na kijana wetu ambaye ni Hamisi Abdalla. Kwa hivyo tunazidi kuwakaribisha insha Allah Waislamu tuweze kuchangia katika hili jambo la kutengeza markaz ya Masjid Omar bin Khattab na Madrasatul Omar bin Khattab. Kwa hivyo karibuni sana. Sijui kama Sheikh Hussein uko na jambo la kuongezea. Hussein anasema hana jambo la kuongezea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusisahau sadaka yoyote ambayo tutakaitoa ili kutengeza markaz inakuwa ni sadakatul jaria. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na usisahau kuna waswabiquna swabiqun, kuna wale ambao wametangulia, waliotangulia. Ukiangalia hapa tayari tuko na mawe na vile vile tuko na mchanga. So kitu ambacho tumebakisha, mawe tuko nayo la kuanza foundation na pia mchanga tuko nayo. Kwa hivyo saa hii tukipata simiti na tupate mawe na tupate chuma inshallah na tupate pesa ya mafundi, kwa saa hii foundation peke yake tunatarajia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukipata kwanza kama 300,000 foundation itakuwa ni yenye kuanza na itakuwa ni non stop mpaka sehemu ambayo 300,000 itakuwa ni yenye kuishia. Nadhani tuko pamoja Sheikh Hussein na Sheikh Hamisi. Tukipata 300,000 itakuwa ni yenye kuanza foundation vizuri kabisa, na pale itatulemea tutakuwa ni wenye kurudisha update. Kwa hivyo kama uko na sadaka yako ungependa kutoa, M-Pesa namba ni 0742 877 268. Till number ni 333 29 64.
29 64.
Hiyo ndio till namba yetu. Wewe unarusha hapo na Mwenyezi Mungu atakuzidishia hapa duniani na kesho wapi? Kesho akhera. Kwa hivyo kwa machache, wallahi yeyote atakayetoa Mwenyezi Mungu amlipe janna. Kama kuna shari itakuwa karibu na yeye, Mwenyezi Mungu ipeleke mbali, na kama kutakuwa kuna kheri kwa mbali na yeye, Mwenyezi Mungu amlete karibu. Barakallahu fikum wa zawadakallahu khaira rizqa wa taqwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani hiyo iko sawa.